Bana, mambo vipi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Jina lako kwa faida ya ambaye hakufahamu.
Mimi jina langu watu wananifahamu.
Kuna wengine wapo Kigoma huko.
Naitwa NASORO YANGA.
Bana Nasoro, umesikia kwamba Simba wanamtaka mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua? Anacheka Nasoro. Kinachokuchekesha ni nini?
Pacome ukimsikia akaondoka Yanga Afrika akaenda kumwangalia mama yake Ivory Coast na kurudi.
Sio hapa hapa mjini.
Nimekuambia ukisikia Pacome kaondoka Yanga Afrika kaenda kumwangalia mama yake South Africa na nani Ivory Coast na kurudi. Hakuna mwanaume sio Tanzania ndani ya Afrika Mashariki na Kati kwenda kumtoa Pacome ndani ya Yanga Afrika.
Kwa nini?
Yeah. Hivyo hebu angalia katika uongozi wa Simba ule. Sawa, si ndio wake unasema anataka kwenda Simba?
Ndio tetesi.
Kwenye uongozi wa Simba nani wa kuweka bato na engineer?
Si viongozi.
Kiongozi gani wa Simba anaweza kwenda kuweka bato na engineer? Wewe nitajie kiongozi mmoja kwenye usajili wao wa kwenda kuweka bato kwa engineer.
Sio kiongozi mmoja, tunazungumzia uongozi.
Hakuna.
Kwa Pacome Zouzoua hawezi kwenda unyamani.
Hawezi na hakitotokea.
Si mzigo? Kwani nyinyi Yanga muuzi? Si mnapewa mzigo?
Nani? Hakuna mtu ajira hiyo nani? Na wakati mtu akifanya matumizi anapiga kelele.
Mbona Aziz Ki kauzwa? Si mzigo umetoka mmepokea au?
Haziki?
Kauzwa.
Ngapi?
Alizouzwa.
1.7.
Sasa Simba hawezi kutoa 1.7 au 1 au 800 900.
Nani? Nani mtoaji? Shida mtoaji hela hakuna.
Kwa hiyo wengine wanasajiliwaje kama mtoaji hela hakuna?
Masanja, nikuulize moja. Hivyo unaweza ukatoka kwenye starehe ukaenda kwenye shida?
Kwenye starehe wapi?
Yanga Afrika, Simba, mpaka sasa usikii huyu kaongea hivi, huyu kaongea hivi.
Kwenye shida.
Hivyo kuna mchezaji mwenye akili anaweza kwenda? Unamsikia tajiri analalamika katumia bilioni 87. Hivyo mchezaji mwenye akili anaweza kwenda kwenye klabu kama hiyo?
Sasa sikasema tu, kwani kuna ubaya akisema nimetumia bilioni 87, kwani ubaya wake ni nini?
Tokea uwanja wa kupenda mpira leo kusikia tajiri wa mpira anaongea hivyo ukitoa yeye.
Hasi maamuzi na mapenzi ya mtu.
Sio maamuzi, yule ni ushamba, usiogope kuongea. Yule ni mshamba.
Nani mshamba?
Tajiri wao.
Tajiri wa nani?
Mo ni mshamba, usiogope kuongea. Labda nikwambie
Yani Mohamed Mo Dewji mshamba?
mshamba.
Wewe unamuita Mohamed Dewji Mo tajiri mshamba?
Mshamba kwa sababu hakuna tajiri wa mpira duniani, sawa, katumia hela yake hapo akatoka mbele akaita YouTube, mimi nimetumia kiasi fulani, hakuna zidi yake yeye. Na bahati mbaya au mzuri anaenda kuongoza, anawaongoza akili zao za kushikiwa. Angekuwa Yanga hayupo yule.
Angeenda wapi?
Sasa hivi kashaondoka Yanga, anaweza kuwaletea mambo ya kiuni kama yale. Hiyo Yanga unaona, sisi hatuna rafiki wa kudumu shehe wangu. Sisi hatuna rafiki wa kudumu. Ukizingua tunakuzingua.
Sasa tunarudi tena pale pale kwenye masuala ya usajili. Tetesi nyingine zinasema Mpanzu anatakiwa Jangwani.
Mpanzu
Anatakiwa Jangwani.
yala yala mweneza kawa au isikawa sio.
Inawezekana au inaweza isiwe.
Yeah. Kwa sababu sijajua Mpanzu kama ana mkataba. Simba na Yanga kuuziana ni kazi ngumu. Susha leo.
Hata kama una furusi.
Mpanzu kama ana mkataba kuja ndani ya Yanga ni vigumu. Simba na Yanga mchezaji mwenye mkataba hawauziani. Imepita zama hizo. Susha leo. Ila kama hana mkataba anaweza kuja Yanga Afrika.
Sasa ndio inaweza ikaanzia kwa Mpanzu.
Yaani Simba Mpanzu awe na mkataba, watoto waende kumuuzia Yanga. Dunia itabadilika hii.
Wamepelekewa gunia la hela wale, wanakataa wale kumwachia Mpanzu.
Hawezi kukubali.
Wanaingia sokoni wanatafuta kina Mpanzu wengine.
Sasa hivi ndio mchezaji aliyobaki kupendwa peke yake ni ELIE Mpanzu. Kwa upande wa Simba.
Wengine. Wengine.
Wengine wa kawaida utamtaja nani? Alikuwa Zimbwe hayupo. Si ushaelewa? Yeye Mpanzu ndio mchezaji aliyobaki sasa hivi kwa Simba. Kwa hiyo hawatoweza, na kama kweli itatokea watu watauana. Kama kweli itatokea Mpanzu kaenda Yanga, watu watauana.
Na watu watang'oka madarakani.
Sababu gani? Mbona kawaida tu?
Sio kawaida. Sasa hivi huyo mpenzi wa Simba
Mbona Chama aliondoka akaenda Jangwani, fresh maisha yakaenda.
Chama akaondoka hana mkataba. Sasa hivi Ahmed Ally alishatoka kuaminisha mashabiki. Baada ya kuaminisha
Kama mchezaji.
Sikiliza bwana, wewe unaongea na mimi, uongee na walevi. Wewe unaongea na mimi, usiongee na walevi. Wewe baki kuongea na mimi. Si ushaelewa Masanja? Kwa hiyo sasa hivi Ahmed Ally alishawaaminisha watu wa Simba kwa ana mkataba miaka miwili. Si ushaelewa? Leo hii aende kutambulishwa Yanga, watu hawezi kumuelewa. Na watu watakuja kugombana. Kwa sababu ujue mchezaji kutoka Simba kwenda Yanga hapa mashabiki wanaumia mno. Yaani kwa mfano mchezaji atoke Yanga aende Simba afu kipenzi, mashabiki wanaumia. Au atoke Simba aende Yanga, watu wanaumia.
Maumivu yake ni zaidi ya kupoteza mchezo wa dabi.
Sawa sawa umepoteza mechi. Kwa sababu kuna mechi Simba na Yanga kuna dabi tatu.
Mchezaji kipenzi anapoondoka kwenye klabu moja kwenda kwenye klabu pinzani. Ya kwanza,
Dabi ya kwanza ipo uwanjani ya kucheza mechi nani afungwe.
ya pili
Dabi ya pili kuchukua ubingwa. Dabi ya tatu kwa wachezaji
kusajiliana.
kusajiliana. Hizi ndio dabi za Simba na Yanga. Sio? Mpaka sasa hivi Simba kapigwa KO.
KO gani?
Ya, kapigwa dabi, imechukuliwa ndoo, kachukuliwa Shabalala. Sasa unasema aende kuchukuliwa tena na Mpanzu itakuwa balaa.
Wewe Shabalala ndo unamtambulisha Yanga.
Bado muda na wasaa tu wa kutambulishwa.
Kila kitu tayari.
Bado muda na wasaa tu kutambulishwa. Hiyo kuna mchezaji simjui nani. Yupo.
Bado mmoja kwa hiyo.
Bado mmoja, wanachukuliwa wawili. Sikilize mimi, wanachukuliwa wawili.
Wa kwanza
Wa kwanza Shabalala tayari, bado mmoja. Iwe mvua iwe jua
lazima aondoke.
anatoka. Iwe mvua iwe jua, huwezi ukazuia maji kwa mkono.
Sasa atakuwa amemaliza mkataba huyo. Kama ambavyo unasema akiwa na mkataba hawezi kuondoka.
Hii password. Hii Masanja password. Yupo mchezaji iwe mvua iwe jua anatoka usajili huu.
Kipindi hiki cha dirisha hili la usajili.
Ujue uzuri wa Engineer Hersi, ana machawa ndani ya Simba.
Emrudia tena hiyo kauli.
Uzuri wa Engineer Hersi, ana machawa ndani ya Simba. Engineer Hersi alipo wale, yeye anajua Simba wanafanya nini na wanataka ni kufanya nini na nani anahitajika.
Ndio maana wanapigika sana nje ya uwanja huko.
Lazima apigike.
Maana wanamtaka Musa Balakonte hao.
Wewe ukitaka kujua angalia.
Anaenda.
Yeye engineer anajuaje Simba kwa wanamhitaji mchezaji fulani? Mbona wao Simba hawajui kama Yanga wanamhitaji mchezaji fulani? Jiulize hapo.
Kuna watu wanauza mechi huko.
Sio wanauza mechi. Kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Kama huna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji. Sisi Simba hawatusumbui, nimekuambia. Sisi tunawapiga dabi zote. Tunawapiga uwanjani, tunawapiga kwenye vikombe, tunawapiga kwenye usajili. Na hata sasa hivi unaona hawawezi kutangaza mpaka mwanaume amalize kutangaza.
Hawatangazi usajili.
Hawawezi kutangaza mpaka mwanaume amalize kutangaza. Mwanaume akishamaliza kutangaza usajili wake, wao ndo watakuja kutambulisha.
Hata kutangaza na kutokutangaza si mipango ya klabu tu.
Hauwezi kutangaza mipango ya klabu, wana wasiwasi, unaweza kutangaza na watu wakapita. Susha leo
Tumemtambulisha NASORO, kesho anatambulishwa sehemu nyingine.
watu akatambulishwa sehemu nyingine ukarudishiwa lako. Hiyo inawezekana kwa sababu sisi tunaongozwa na Mwarabu. Sisi tunaongozwa na Mwarabu na Mwarabu anamuongoza Yanga. Sawa kama PSG. Si ushaelewa? Waarabu huwezi kusikia wanalalamika hela ya kutumia. Huwezi kusikia wanalalamika uongozi. Wao wanaingia kwenye wallet, wanachana, wanatoa hela. Hapo ndo kuna utofauti kati ya Simba na Yanga. Level ya Yanga sasa hivi huwezi kufananisha na Simba. Huwezi Simba akaenda kuweka bato mchezaji anaotaka Yanga. Hii Pacome Zouzoua wanajifurahisha. Hakuna hata kiongozi mmoja wa Simba hata kumfuata Pacome kwenda kuongea naye. Hakuna. Nakwambia mimi, kiongozi wa Simba atoke tu kumfuata Pacome. Kwa sababu anajua ukimfuata tu engineer anaenda kuchukua tano.